Habari mtazamaji wa Furaha TV, leo nitakwenda kuonyesha jinsi ya kuupdate simu, kwamba simu zetu sasa hivi za smartphone zinakuja na mfumo wa updating. Update inafanya kazi kwamba endapo kuna mtu yeyote ambaye amejaribu kuleta kirusi ambacho kinaiathiri simu yako, ndio wamiliki wa simu wanakuletea mara moja wa taarifa kwamba unatakiwa ifanyie simu yako update. Lakini nje na kupewa taarifa, kama hujapiga honi sehemu ya kupata taarifa, huwezi kuipata nini? Huwezi kuipata taarifa kwamba simu inaweza kuingiwa na kirusi muda wote. Cha kufanya, unatakiwa kila baada ya miezi 3 au 4, ukifeli sana miezi 5, wewe unajitahidi kuiupdate simu yako na kuingiza vitu vipya ambavyo vipo, kama vimetoka vitu vipya au kama kuna kirusi chochote kipo kinataka kuharibu simu, basi utaweza kufanya nini? Utaweza kuvielewa na utaweza kuisafisha. Basi usisahau kusubscribe channel yangu na kuwasha kengele ili uwe wa kwanza kupata kila matukio punde tu yanapopostiwa. Moja kwa moja tutaelekea katika mada. Cha kufanya, kitu cha kwanza, utaingia setting, sawa? Ukishaingia setting utashuka hapa, natumia Infinix Hot 12i. Utashuka moja kwa moja mpaka sehemu iliyoandikwa system. Ukishafungua ile sehemu ya system, utaona kuna language input, kuna date, kuna schedule power on or off, kuna reset, kuna system navigation, kuna manual guide, kuna system update. Utaingia hapo kwenye system update. Baada ya kuingia kwenye system update, itakuonyesha sehemu za kuchagua local update au online update. Utaingia hapo kwenye online update. Utaifungua, watakuuliza download via mobile network may cause additional charge. Would you like to continue?
Ngoma ambayo imefanya poa sana, bado inafanya poa sana kwenye sherehe tofauti tofauti.
Uta continue. Sawa?
Ni ngoma ya kwake Kizz Daniel, ngoma inaitwa Cold, au sio?
Baada ya hapo,
Dakika ni ya 11 mara baada ya saa 9 za alasiri, michongo inaenda mpaka saa 10 kamili.
kisha continue, itafunguka kama hivi.
Kama unanisikiliza Keys aliwahi kufanya sana na Kizz Daniel kupitia lebo yake ya G Worldwide Entertainment, yani GWW, kipindi hicho akiitwa Kizz Daniel, ambapo aliondoka baada ya kumaliza mkataba wake mwaka 2017.
Download Fused. Sawa, ehe. Unapotaka kuiupdate, ikishafika download Fused hapa, utaingia hapa kwenye resume. Kwa kisha resume hivi, hapo utachagua utumie wifi au utumie data. Unaingia use call. Kwa mfano mimi natumia data hapa.
Hali hiyo ilisababisha mfululizo wa matatizo kwa pande zote mbili, ikiwa ni pamoja na kesi ya Naira milioni 500, takriban kama bilioni 2.5 hivi, iliyowasilishwa mahakamani na G Worldwide dhidi ya mwimbaji huyo mwaka 2019 kama unakumbuka.
Nikifanya hivi afu na resume. Sawa. Ukisha resume hapo inaanza kudownload kama hivi na kuonyesha install system up to date. Kwa hiyo hapo ni kwamba imeanza kwa update rasmi.
Hatimaye mabadiliko ya jina la mwimbaji huyo kutoka Kizz Daniel kwenda Kizz Daniel.
Hey, nakwaje?
Kizz Daniel.
Kama kawa.